Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nakuletea update nyingine tena, hii hapa inahusiana na Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua aanze mwaka huu kwa matukio mfululizo. Ni kwamba muda mfupi tu uliopita nimekuletea update kuhusiana na Harmonize kuposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika maneno mazito, ambapo kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti kuhusiana na swala hilo. Lakini pia vile vile baba wa Diamond Platnumz ametoa maoni yake kuhusiana na wimbo mpya kabisa wa Harmonize, wimbo unaokwenda kwa jina la Wapo. Na pia vile vile bado kuna kitu kingine tena Harmonize amefanya, ni kwamba wakati yuko kule Ghana, kama ulivyoona hapo mwanzoni kabisa mwa video, nimekuwekea video ambayo inamuonyesha Harmonize, ni kwamba kwa sasa hivi takriban siku ya tatu hii yuko Ghana kule Accra, na ni kwamba yupo kule, kuna project anafanya, kuna video anashoot, kuna ngoma anaziandaa, na wasanii wengi sana wakubwa wapo pande hizo za Ghana kutokana na kwamba kuna kitu special nadhani kinafanyika pande hizo. Lakini ukiachana hayo yote, ni kwamba kwa sasa hivi bwana, ni kwamba Harmonize amegawa pesa kipindi anazunguka katika mitaa hiyo ya Ghana, amegawa pesa kwa wamama wanaouza matunda matunda barabarani, na pia vile vile kwa vijana ambao wanajitafutia riziki zao ndogo ndogo, kwa huku Bongo tunawaitaga wamachinga, pia amewapa pesa wagawane. Lakini tukiachana hayo yote sasa, tukianza kwa mzee Abdul, Mzee Abdul au naweza kusema kwamba baba mzazi kabisa wa Diamond Platnumz amefunguka mazito kuhusiana na situation nzima ya wimbo wa Harmonize, ambapo yeye amesema kwamba aliulizwa swali kwamba bwana Harmonize ametoa ngoma inakwenda kwa jina la Wapo, je, ukiwa kama mdau au ukiwa kama mzazi au mmoja kati ya walengwa ambao wanahusika katika ngoma hiyo, kwa sababu Harmonize amezungumzia issue ya kujali wazazi wawili, sio mama peke yake, huku baba anateseka. So ameulizwa swali hilo, je, yeye ana maoni gani? Akasema kwamba mzee Abduli kwamba sio mbaya. Mzee Abdul amefungua kuhusiana na hiyo issue na kusema kwamba katika wimbo huo wa Wapo ni kwamba mzee Abdul amesema kwamba kwanza kabisa mimi ni sijausikia kwa mara ya kwanza, ila kuna mtu akanitumia na nikasikiliza yale maneno. Ni kwamba kama kuna mtu akituliza kichwa basi atajua jamaa aliyoimba mule amefanya kitu kikubwa sana, nampa support sana Harmonize, amemshtua yule jamaa afanye, ajue kabisa kwamba ni kitu gani kinatakiwa afanye. Yani mzee Abdul amesema kwamba ana support sana wimbo wa Wapo wa Harmonize kwa sababu amemshtua yule bwana, akiwa anamaanisha kwamba amemshtua Diamond Platnumz ili ajue ni kitu gani anatakiwa afanye. Katika wimbo huo wa Wapo ni kwamba Harmonize amesema kwamba tujali wazazi, uwajali wazazi wote wawili, sio wa kike anacheka, wa kiume analialia. It means kwamba hapa alikuwa anatupa dongo kwa Diamond Platnumz kwamba ajali wazazi wake wote wawili, sio mama yake tu peke yake, bali na mjali mzazi wake wa kiume, yani mzee Abdul. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa anajaribu kutuma ujumbe kwa Diamond na kila mtu ameelewa hivyo. Na mzee Abdul naye pia ameulizwa kuhusiana na situation hiyo, amemsupport sana Harmonize na kusema kwamba amejaribu kumkumbusha yule bwana, akiwa anamaanisha kwamba yule bwana ni mwanae Diamond Platnumz, kitu gani anatakiwa afanye. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa ambacho ameposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kimewagusa watu wengi sana, ni kwamba ukipita katika page kwanza ya Diamond mwenyewe ya Instagram utakuta kwamba Diamond amemposti Babu Tale. Amemposti Babu Tale kwa sababu ni moja kati ya mameneja wa WCB na ni moja kati ya wale tunaweza kusema kwamba ni internal manager, yani ni manager ambaye anadili na vitu ambavyo vinahusiana na vitu vya kuhusiana na Diamond Platnumz kwa hapa nchini. Tukija kwenye swala zima la international, hapo anaingia Sallam SK. So ni kwamba katika siku hii ya leo ni kwamba Diamond Platnumz ameposti picha akiwa yeye na Babu Tale, kisha akaandika kwamba leo tunasherehekea kuzaliwa kwa kiongozi wetu ambaye ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Babu Tale. Wana Dodoma tukutane Royal Village usiku wa leo kwa pamoja kusherehekea uzaliwa wake. Akamtagi pale Babu Tale, ikiwa inamaanisha kwamba siku ya leo ilikuwa ni siku ya birthday kwa Babu Tale. Lakini hii issue bwana haikuishia hapo, bali pia ni kwamba Harmonize na yeye pia amepost, kwa sababu hiyo ilikuwa ni posti ya Diamond Platnumz, lakini Harmonize na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka picha ya Babu Tale ambaye ni meneja wa WCB, na tukizingatia ni kwamba hapo zamani pia Harmonize naye pia alikuwepo katika lebo hiyo ya WCB na ameshawahi kufanya kazi au ameshawahi kusimamiwa na Babu Tale kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Harmonize, na tukizingatia kwamba aliweka posti ya Diamond kwa mara ya kwanza kwa tokea muda mrefu sana upite, kiufupi ni kwamba tokea ajitoe katika lebo ya WCB imekuwa ni mara ya kwanza kabisa siku ya leo tarehe 1 Januari, yani tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021, Harmonize ameanza kwa posti ya kwanza kabisa kwa kumposti Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka maneno kiukweli ambayo yana maana kubwa sana, ni maneno mazito. So pia vile vile ni kwamba juu kule katika Insta story ya Harmonize ameweka tena pia picha ya Babu Tale, alafu akaandika pale happy birthday boss, thank you for everything you have done to me, God bless you more life. Yani ameandika hivyo Harmonize akiwa anamaanisha kwamba anamtakia kila la heri. Yes, anamtakia kila la heri. Huyu hapa ni Babu Tale ambaye naye pia alishawahi kummanage hapo zamani kipindi akiwa katika lebo ya WCB. Lakini sasa tunasikilizia kama Harmonize amemposti Babu Tale au ni mmoja kati ya watu ambao Harmonize anawakubali kutoka pale WCB au amemfanyia wema mwingi sana pale WCB ni Babu Tale. Kwa hiyo je, itakuwaje siku ikiwa birthday ya Sallam SK? Kwa sababu Sallam SK ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa inasemekana kwamba walikuwa hawaelewani na Harmonize tokea kipindi akiwa WCB, na hata katika msiba kule Morogoro ni kwamba Harmonize alihudhuria na alijaribu kumpa mkono Salamu, Salamu akautoa nje, yani aliutupa au aliusukuma mkono wa Harmonize. So hicho ni kitu ambacho kimetokea siku ya leo, ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akitafuta amani na upande wa pili, yani alikuwa akitafuta amani na WCB kwa kumposti Diamond na pia vile vile akamposti Babu Tale pale juu katika Insta story. Sasa lengo la Harmonize kufanya yote haya bado halijajulikana, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Makonde Harmonize ameamua afanye hivi na sio kuendelea kufocus na mziki wake, ikiwa huu ni mwaka mpya kabisa na ni tarehe ya mwanzo kabisa, ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kwa nini Harmonize posti yake ya kwanza kabisa imekuwa kuhusiana na WCB? Yani ameposti kuhusiana na WCB, ameposti Diamond Platnumz CEO wa lebo hiyo ya WCB katika moja kati ya posti zake, na pia vile vile amemposti tena bosi au meneja wa pale WCB yani Babu Tale pale juu katika Insta story. So watu wamehisi kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize anatafuta collabo kutoka pale WCB, yani Harmonize anatamani kufanya collabo na moja kati ya wasanii wa WCB, au ni kwamba Harmonize anatamani kufanya collabo na CEO mwenyewe wa WCB yani Diamond Platnumz. So hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya malengo au trick ambazo anatumia Harmonize kwa ajili ya kufanikisha swala hilo. Je, wewe pia ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje hili swala, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.